Sana Mheshimiwa Daniel Sillo Baran atafuatiwa na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa. Mheshimiwa Festo Richard Sanga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru sana kupata nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika hoja ambazo ziko mbele yetu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya ambayo si waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi kwamba kuna miradi mingi inaendelea katika majimbo yetu pamoja na huduma za jamii. Lakini nipongeze sana Mheshimiwa Spika wewe binafsi pia kwa kuongoza bunge letu vizuri, na tunawapongeza kwa umahiri mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Lakini niwapongeze wenye viti na makamu wenye viti na wajumbe wa kamati hizi tatu kwa maana ya PIC, PAC pamoja na LAC kwa kuchambua taarifa hizi, ripoti ya CAG pamoja na uwekezaji wa mitaji ya umma katika taasisi na mashirika mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwanza kwenye kamati ya PIC, uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Spika, faida ambayo inatarajiwa kupata na serikali katika uwekezaji huu, moja ni gawio, lakini la pili michango ya asilimia 15 ya mapato ghafi, tatu marejesho kutoka TTMS, yani mtambo unaosimamia mawasiliano nchini, riba na kadhalika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ulioisha Juni 30, 2021, kwa upande wa gawio, malengo ambayo TRA aliweka kwa kukusanya ilikuwa ni bilioni 408.4, lakini makusanyo halisi Mheshimiwa Spika ni shilingi bilioni 308 sawa na ufanisi wa asilimia 76.3. Tukienda kwa upande wa michango ya asilimia 15 ya mapato ghafi, Mheshimiwa Spika, msajili wa hazina aliweka lengo la kukusanya bilioni 395.4, lakini makusanyo halisi Mheshimiwa Spika ni bilioni 202.2 sawa na ufanisi wa asilimia 51 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa marejesho kutoka TTMS, malengo kwa mwaka wa fedha huu ulioisha Juni 30, 2021 ilikuwa ni bilioni 15, lakini makusanyo halisi Mheshimiwa Spika ni bilioni 10.3 sawa na ufanisi wa asilimia 68.3. Mheshimiwa Spika, picha inayoonekana hapa ni kwamba kwa ujumla mwenendo wa mapato yanayotokana yasiyokuwa ya kodi yanayotokana na uwekezaji huu uliofanywa na serikali yamepungua sana kwa mwaka wa fedha iliyoisha Juni 2021. Lakini Mheshimiwa Spika, na tukumbuke kuwa fedha hizi ni sehemu ya bajeti zetu, maana mapato yote haya yanaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali, yani consolidated fund. Kwa hiyo tunapokuwa tufanikishe bajeti zetu Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu ya usimamizi usioridhisha wa baadhi ya taasisi au mashirika ambako serikali imewekeza. Mheshimiwa Spika, matokeo haya yanaonyesha dhahiri kwamba baadhi ya taasisi ambazo serikali yetu imewekeza kodi za wananchi hayasimamiwi ipasavyo. Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati ya PIC kusoma ukurasa 22 inazungumzia taasisi kutokuwa na bodi za wakurugenzi. Mheshimiwa Spika, bodi ya wakurugenzi ni chombo kikuu cha uamuzi katika taasisi na mashirika ya umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, unapokosa chombo cha maamuzi pale ambapo serikali imewekeza, unatarajia nini? Lazima utarajie matokeo haya ambayo hakuna makusanyo yaliyofika hata asilimia 80. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana na kutoka kufikia malengo haya kwa sababu kuna maamuzi ambayo yatakiwa yafanyike. Mheshimiwa Spika, hata unapofanya biashara, hata biashara binafsi unapoifanya, kama kuna ndani ya mwaka mzima hakuna kikao kinachokaa kufanya maamuzi, unatarajia nini? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, swala la bodi ni swala la msingi sana, lazima kuwe na checks and balance. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, wale wanaohusika na uteuzi wa bodi wateuliwe wajumbe wa bodi wenye weledi katika taasisi hizi na mashirika ambako serikali imewekeza. Lakini Mheshimiwa Spika, taasisi hizi zikifanya vizuri, si haitaishia kupata gawio asilimia 15 ya mapato ghafi ya mrejesho haya, lakini yatapata faida ambayo pia italipa kodi ya mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mashirika haya yakiboreshwa katika misingi hii itaongeza mapato ya taifa, itaongeza katika mfuko mkuu wa serikali na bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana kwa kweli jambo hili tulichukue kwa uzito mkubwa sana kwa upande wa serikali, maana ni kwa faida ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni taarifa ya kamati ya PAC, kamati ya hesabu ya serikali. Nipongeze sana mwenyekiti na timu yake nzima kwa kazi kubwa iliyofanya. Wamepitia taarifa ya CAG, imeonyesha madudu ambayo tumeyaona. Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG inasema Serikali imepata hasara ya shilingi bilioni 68.73 ambayo ni riba iliyosababishwa na wakala wa barabara TANROADS kuchelewa kulipa wakandarasi. Mheshimiwa Spika, taarifa inasema kusimama kwa ujenzi wa vihenge unaotekelezwa na wakala wa taifa wa hifadhi NFRA wakati mkandarasi ameshalipwa dola za Marekani 33.4 sawa na karibu bilioni 76.8. Mheshimiwa Spika, taarifa inaendelea kusema malipo ya dola za Marekani milioni 153.43 yaliyofanywa na TANESCO kwa Symbion ambayo ni takriban bilioni 350. Taarifa inasema Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi sana. Leo tunalia waheshimiwa wabunge hapa, tunalia miradi ya barabara kwenye majimbo yetu, nishati ya umeme haipo, lakini fedha kuna wenzetu Mheshimiwa Spika ambao wana dhamana ya kusimamia fedha za umma, wanachezea fedha za umma. Mheshimiwa Spika, niombe sana wenzetu wenye dhamana hizi wawe na uchungu na Watanzania, wawe wanatembea vijijini kuona hali halisi ya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, tukumbuke hizi ni kodi za Watanzania. Tunakaa bunge hapa miezi mitatu tunapanga bajeti. Mheshimiwa Spika, watu wachache wanakaa wanachezea fedha za umma. Mheshimiwa Spika, jambo hili linaumiza sana. Mheshimiwa Spika, tuna miradi mingi ya kimkakati inataka fedha. Tuna upungufu wa kibajeti, tunataka fedha. Tuna upungufu wa utumishi wa afya, elimu katika maeneo yetu, tunataka fedha. Tuna deni la serikali Mheshimiwa Spika, tunataka fedha tulipe. Watanzania wana shida ya maji maeneo mbalimbali Mheshimiwa Spika. Tuna shida ya nishati ya umeme vijijini. Lakini wapo wenzetu Mheshimiwa Spika wameamua kucheza na fedha za umma. Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu, michango ya Mheshimiwa bunge imesikia, Mheshimiwa toka bunge limeanza hili. Inatia uchungu sana pale ambapo fedha za umma zinachezewa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu liazimie kuwachukulia hatua wote waliohusika na ubadhirifu wa fedha za umma. Mheshimiwa Spika, sisi ni wawakilishi wa wananchi. Sisi tunaelewa uhalisia ulioko kwa wananchi kule. Mheshimiwa Spika, kuna msemo anasemaga Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba mihemo ya mgonjwa anajua yeye naye. Sisi ndio tunalala na wananchi wetu Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, mimi niombe wenye viti wa kamati pamoja na maazimio ambayo wameweka, basi tuongeze haya kwetu kwamba lazima tunaamini hata walio mtu, lakini lazima waliochezea fedha za umma wachukuliwe hatua za kisheria na za kikanuni za kitumishi ili iwe fundisho kwa wengine kwa miaka mingine. Mheshimiwa Spika, haiwezekani kila mwaka taarifa za CAG makosa yajirudia taasisi hizo hizo, watu wapo tu. Mheshimiwa Spika, jambo hili halikubaliki Mheshimiwa Spika. Sisi kama bunge la tusimame, lazima tuwatetee Watanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya machache, nashukuru kwa kunipa fursa na naunga mkono hoja zetu tatu. Asante sana.